Inuka cheka kwanza.
Yaani wewe ati mimi nitaishi kuiba hadi lini? Kujifanya tu hadi curtain tu, kufunga curtain huwezi.
Bianca, nitashikiliaje crochet na nishikilie curtain honestly? Nitawezaje kutoa curtain? Ah! Bianca, nini mbaya na wewe? Mbona unaniumiza mguu na unajua bado hujapona vizuri? Nini nilikufanyia? Hii mguu imekuwa ikiimprove na unajua penye tumetoka hii mguu ingine, unataka kunirudisha kaa hii mguu tena? Nini nilikufanyia? Mbona unakuanga umenichukia hivyo? Mimi si mimi nilienda nikasema ati nipate accident miguu zangu ziharibike. Of all the places unaona tu kuja unikalie mguu nirudishe tena kwa penye tumetoka na vile imekuwa ikifanya progress. Ni nini nilikosea nini and the way I was so good to you, Bianca? What did I do? Ever since nigonjeke umekuwa ukinionyesha madharau kila saa, kila saa unanifanyia vituko na nyamaza tu because I thought that you are the sweet girl that I knew. Kumbe wewe ulikuwa mtu mbaya. Wewe hujui vile hizi miguu zinauma hata mtu alalangi usiku alafu hapo unakuja kunikalia. Nini mbaya na wewe? Kama nimewachokesha basi si ni sasa mniambie niite mamangu anikujie. Hujui kenye napitianga hapa juu na nyama zangu ukinifanya madharau, wewe unaona mimi ni mjinga. Ni unanikalia bado.
Sorry.
Acha uma.
Utakunywa nini? Kusaidia na maji ama chai?
Sawa, asante.
Please, nikusaidie na mimi.
Lete dawa.
Sawa.
Mungu, sikutaka nikuwe hapa.
Please help us with the faith so that we can. Let's hear what the word says in Isaiah 53, verses 5. But because of our sins, he was wounded, beaten, sorry, wounded, beaten because of the evil we did. We are healed by the punishment he suffered, made whole by the blows he received. Amen?
Amen.
And my sister is sleeping. What is wrong? To God, whatever you are going through is just nothing. You get?
Sure.
This is the Bible that says he was healed from the sins.
Bro, mniruhusu tu mimi nikalale.
Yes. Ah, no, no.
Hey.
We are in devotion.
Ah, wacha tu aende, wacha tu aende.
No, you know, where two or three gathers, the Spirit of God is with them.
Listen, let her go because it should be voluntary.
I will not allow you to go. You know,
We don't force the word of God, so anaweza enda tu, mruhusu akalale tafadhali.
Alafu nimeshinda nimekuangalilia wife sana hadi nasikia tu nimechoka, si ndio?
Ende ulale. Wacha aende.
I will not permit you. My wife, allow me. Okay, before you go, tell us, why are you avoiding the word of God?
Kisi nimekwambia si ati na avoid.
You know, this is the second time you're doing the same thing.
Nimechoka.
You're always tired when we are reading the scripture, when we are having our devotion here.
Sasa ona, tutasimamisha neno ati sasa tunaulizana.
Okay, there's no problem. Good night. Good night.
Okay, night.
Yes.
Night.
Nice.
Umesikia venye neno linasema? We should not give up. Even if the society gives all the reasons why we should give up, we should not give up. This is the journey that we started together. And God is with us. He has confirmed in this book.
Kwa hivyo unaamini?
I totally believe this is the words of God. This is scripture. And it says this, that from this, listen here, part 2b. We are healed by the punishment he suffered, made whole by the blows he received. What is the meaning of made whole? Coming back to fullness. You get? So if you are made whole by the blows he got, what does that mean? We should practice,
Bwana yangu, listen, tumekuwa tukizunguka mahospitali miezi 6 saa hii. Mi sioni change. Sasa mimi nashangaa kweli Mungu aliniachanisha.
my dear wife, the whole answers to the situations that we have today lies here. There's nowhere we are going to get the solutions. All the questions that we have, the answers are here. So you just believe in God, just believe in His word. What does He say? From the beatings, from the blows that He got, today we are made whole again.
Kwa hivyo wewe una imani kabisa?
So even your leg, and as I read this scripture, I lay the hand on your leg, that from the blows that he got, today your leg is made whole again.
So you believe in the word of God?
You just believe. It is only believing. There's nothing much that is needed.
You think I can be healed? Naweza pona kweli?
Not thinking.
Mimi
I believe you will be healed. You shall be well.
naona nishapata.
It shall be well with you. You should not. You know, paranoia is being away from God. You cannot have you can never be paranoid and you have God at the same time. So you have to make sure that you do away with that fear. You stop panicking and make sure that you believe in this book. This is not just a book. This is a manual.
Sure, lakini naona ameniachanisha.
Hakuna mahali amekuacha. He has made this leg, left leg whole again. What does it make it? Why is it that you don't believe that he can make the right leg whole again? Make sure that you have faith. That's only the thing I can tell you today.
Sasa kushindwa, nilishindwa kuongea, nilishindwa kuambia the best now. I have to write. Dear my loving children, Eric and Michelle. First of all, I love you with the love of a mother, with no strings attached. It's been a journey, a good journey filled with love, with love. But I am sorry As I pour my heart out. One, I accept I'm guilty. Two, I accept I'm under stress. Three, I am afraid of the consequences. If you can get it in your heart to forgive me, my God will bless you. You bless you. But I know it is not easy to forgive me. Sasa taelezaje mambo ya gari? Taeleza kama nilikuwa nimefunga macho, nitakuwa naendesha na ni mchana. Wataamini aje sikuwa na nia na kusudi mchana ukigonga mtoto wako na gari? Can they understand? Nobody can understand. Nobody can reason. They won't. This is hii ni kazi ya bure. Najitesa bure nikiwapatia itakuwa ni kunishtaki. Yes, yani ni hey, iwapeleke police station, confession. Nafungwa, nafungwa at my age. No, I'm not going to jail. Not all relatives think well of you. They don't. Maybe even don't know. I don't know. I don't know. I don't know. I don't know. Mimi nimeona macousins na mauncle wakifanyana hii utachoma. Ui, choma. Hey, na gari niwapatie barua, sio ni evidence.
I pray for this anointing oil. Naomba nikiamini Mungu ya kwamba kulingana na vile neno lako limesema katika Yakobo mstari wa chapter 5 verse 6, 14 and 16 nasema ya kwamba iwapo mmoja wetu atakuwa mgonjwa, basi na wazee wa kanisa wakaweze kuitwa na waje na mafuta waiombee na waweze kuapply na itakuwa ya kusaidia. Na amini hayo Jehova, kwa sababu najua unaweza. Naombea haya mafuta wakati nitakuwa nikifanya anointing na nikiapply kwa miguu ya mke wangu, Mungu utakuwa kuwasaidia. I pray for her. I pray for these legs. Wacha Mungu yakaweze kuwa ya kumsaidia. Oh, Rabba Shantarebozik. Naombea uponyaji, shuka Baba ukaweze kuponya, ukaweze kuguza hai miguu, ukaweze kumrudishia nguvu yake katika jina la Yesu. Naomba nikiamini Jehova utakuwa wa kutenda nitakapokuwa nikiapply hii anointing oil katika hii miguu, katika unyayo wake, katika unyayo, kutoka kwa unyayo hadi kwenda hadi kwenye utosi. Naomba Bwana ukaweze kuwa kusaidia. Asanti kwa maana naamini nina imani ambayo ni imani kali kama ya yule mwanamke aliyekuwa mgonjwa pale miaka 12 alikuwa anavuja. Baba, uliweza kumsikia na ukaweza kumponya. Ninayo hiyo imani ya kwamba utaweza kumsaidia. Oh, thank you Jesus. Oh, Rabba Shanta Rabaziki. Thank you Lord. Asante kwa maana utakuwa kumponya. Naongea uponyaji juu ya maisha yako. Naombea urejesho katika maisha yako katika jina la Yesu. Naomba nikiamini. Amen.
How are you feeling?
Fine.
Aha. Na mimi mambo iko sawa. Umesikia juu ya uwe na imani na amani pia katika moyo wako.
Kweli unaamini nitapona?
Niko na imani kubwa sana kabisa, na tena kuangalia hivi ni kama umepona. Hebu jaribu kuinua mguu kidogo. You just try. Si unaona? Si unaona mguu imecheza kidogo. So there's faith. Where there's faith, there's work. Okay? Amini ya kwamba Mungu amesikia maombi yetu na atafanya. Sawa?
Sawa.
Na mambo yote itakuwa sawa. Sasa let me get in then nakuja.
Haya, ni sawa. Wacha tu niwe na imani. Mungu anaweza nikumbuka.
Sasa naona hii kabuti kienda ikimaliza kazi yake.
Eh.
The way I'm seeing, it's not in vain. Kwa sawa sasa naona uko sasa hiyo kabuti ni sasa kazi yake ni kama inaisha.
Eh. Ah, angalau sana naona pia mimi ni kama uchungu inaenda ikipungua.
And you look good. You look confident.
Asante. Ni kazi ya mikono yako angalau.
Si yangu ni Mungu wewe, ni Mungu.
Ni kweli. Uko aje? Mbona unakaa ni kama umechokelea hivyo?
Nowadays you look very much exhausted. What is the problem?
Mimi
Ama tunaku overwork ama kwanza
hapa kuna kazi nafanyanga kweli?
Si vile unakuanga.
Ai, just 2-3 hours here. Hapana, mi sina jambo. I'm okay.
Uko sawa?
unakaa exhausted. Ama you not.
Ama ni vile naranga saa 9 usiku saa ingine. Sometimes najipata saa 9 nimeketi na bado naamka tu normal time.
Ukifanya nini? Kwani kuna shida?
Sijui najipata tu sina shida.
Eh.
Shida gani? Singekuwa nimesema kitambo.
Oh, ni sawa. Tusikuwe tunakufinyilia na hatujui.
Mi siko mgonjwa, I'm well. I'm well.
Haya, ni sawa basi. Nilikuwa naomba unisaidie ile maji nikunywe hiyo dawa umeniachia.
Sawa.
Auntie, are you okay?
Anti, ni nini mbaya?
Uko sawa?
Anti, Eric, si umshikilie.
Ama tupeleke hospitali. Labda tumpeleke hospitali. Are you okay?
Utaweza kumbeba, utaita neighbors.
Huh? Uko sawa auntie?
Ni nini mbaya? Kama hasikii vizuri, si uite neighbors wakuja tusaidie kumpeleka.
Acha tuombe kwanza kwa sababu sasa I don't know. Jehovah God, we before you this hour. Tunakushukuru, tunakuinua. Tunakuomba uponyaji wako katika nyumba hii. Tunakuomba ukaweze kushuka katika nyumba hii. Ukaweze kutupa amani, ukaweze kutupa uponyaji. Kwa sababu Bwana unastahili. Tunakuomba ukaweze kutupa nguvu zako. Hata huyu anti wetu Jehova, tunakuomba ukaweze kumkumbuka, ukaweze kumrudishia nguvu zake, ukaweze kumuinua. Asante Jehova, kwa maana unastahili. In Jesus name. Pokea uponyaji wako. Amen.
Nisaidie maji tu. Maji.
Unajisikiaje sahii? Ama upelekwe hosi?
Hizi kisini zikime. Ama niko sawa. Jui ni nini? Mimi niko sawa.
Sasa tukiwa wagonjwa wawili kwa hii nyumba.
Ah, saa hizi haitawezekana. Mimi niko okay, I'm okay. I'm okay.
Eric, leta hiyo maji haraka haraka.
I'm okay.
Kabisa, hutaki kwenda hospitali?
Ah, niko sawa hii.
Hai.
Maji tu.
Pumzika kwanza.
I'm okay. Nafurahi uko sawa. Naona uko mzuri. Hata
Mungu amekuwa mwaminifu.
nasikia vizuri.
Sasa hii imebakia tu kidogo ikanyage chini.
Utatembea very soon.
Alafu niache kutembea na hizo miti.
Alafu nikuulize. For example, tuseme ukakuja tu ukajua nani alikufanya hiyo accident, utaweza mfanya?
Ushafika mahali pa kusamehe?
Aki hata sijui. Ile uchungu yenye mimi amenipitishia na kunirudisha nyuma kimaisha. Aki sijui. Mi sijui vile naweza mfanya.
Na nikaweza nikwambie, let's say, let me be frank. Kwambie mimi ndiye nilicause hiyo accident.
Na auntie, haiwezi kwa wewe.
Ni mimi.
Sasa acha hizo jokes by the way. Haiwezi, hapana.
Sina jokes.
Unajua, sawa, mimi sikatai, okay, siwezi msamehe lakini si wewe.
Wacha nikwambie, wacha niongee nitoke. Juu hata mimi nimesumbuka sana. I'm guilty.
Ai.
Nimeteseka. Juu it was not an intention.
Wait.
Ni jambo ilifanyika.
Ngojea.
I've been haunted the all over the nights. Sikuli vizuri. Kazi I don't concentrate.
Hebu nyamaza. Ngojea. Unaongelea kuhusu nini? Kwa sababu mimi najua si wewe.
Gari yangu, me I was driving. Unfortunately, I was on phone. Nilikuwa kwa simu. It happened I had to text on WhatsApp.
And
Sasa sichukua hata St. Peter's Road. Kwa ile junction na Karura Road. Ni barabara. Saa 8:30 mchana.
aki haiwezi kuwa ni wewe.
I was rushing to see a client and I had to, kuna mtu alikuwa ameniita haraka sana, mgonjwa, na kuna mwingine nilikuwa sasa na text nimwambie I will make it.
Aki hapana. Aki hapana, si wewe auntie. Aki hapana, wewe uliniumiza.
Nisamehe. Nisamehe.
Aki hapana.
Nisamehe.
Wewe aki haiwezi kuwa ni wewe.
Nisamehe. Nisamehe.
Hapana. Ui, hapana, haifai kuwa wewe. Aki unajua vile umekuwa ukiniumiza na vile tulijaribu sana
Nisamehe. Nisamehe.
Oh, what's happening? Nini inaendelea?
Wacha, wacha, hata usinishike.
Unajua nimesikia, nimesikia kuna kitu na nini inaendelea?
Eric, please forgive me.
Why?
I'm the one who caused this accident and I've suffered enough. I won't be quiet again.
Siamini ni yeye.
I am the one. I am the one.
What?
I caused it.
Na amekuwa akikuja huku kila siku.
You could have nearly died. And it's my heart. I've been guilty. I don't sleep. I don't eat.
Not you.
I've suffered enough. Let me just talk. Acha niongee nitoke.
Auntie, unaweza fanya kitu kaa hiyo na hata usiseme, si ungetuambia kutoka day one.
Nyamaza, niliogopa.
No, Dorcas, Dorcas, Dorcas. Are you sure of what you're saying?
Hata usiniguze.
Relax. Are you sure of what you're saying?
Ni mimi. I've been aware throughout and I've
Babe. Unakubali, unaelewa venye huwa anasema?
Nisamehe tafadhali.
Lakini mi naona,
So all that time umekuwa ukijua what is happening na hujawahi.
Sasa mimi nilijaribu tu uwezo wangu.
No, fanya hivi.
But singesimama juu insurance yangu ilikuwa na shida, singefungwa.
Okay. Dorcas. Dorcas.
lakini ungetuambia.
Sasa hata ningewaambia.
Umeona vile tumekuwa tukisumbuka kutafuta huyo mwenye alitugonga, umeona zile mashida nimekuwa nikipitia na hata usemi.
Relax. Babe, relax. Dorcas. Wacha tukuruhusu uondoke. Tafadhali. Wacha tu uondoke. Alafu tutapatana tuongee kesho. Tafadhali. Babe. Are you sure hizo vitu zenye Dorcas anasema zina make sense?
Ni yeye.
Umezielewa?
Ni yeye kwa sababu mimi yote ametaja hiyo barabara, ametaja hiyo gari, kumbe hata ni yake, no wonder hata hakujangi na gari.
No, you know, let me tell you, lately this lady amekuwa akibehave weird. Amekuwa hata kuna time ameanguka hapa.
Na si angetuambia kutoka day one. Sasa hizi ni mambo gani amekuwa akitupitishia?
Ogoja, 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 there's another way. Ama kuna shida ya ubongo na hatujui.
Hapana, ni yeye. Hiyo masaa ametaja, hiyo barabara bado ametaja, ni yeye na ni yeye na ni yeye.
So you are certain kabisa ni yeye. Na venye amekuwa akitusaidia hapa.
Mimi sijui kikulacho kinguoni mwako. Amekuwa akijifanya mzuri hapa na ni yeye ndio alikosi hii situation yote, alafu anaenda na nyamaza huko. Ndio maanake hata hakujangi na gari yake.
What is happening in my life? God, Have you forsaken me? Everything is going south. Mimi sielewi nini inaendelea. Najaribu hivi. That is our caretaker. He has a different story. Mysterious story. My wife has a mysterious illness. My sister has a mysterious behavior. Why is it that my faith is so tested? Feeling down. What am I supposed to do right now? God, did I wrong you? Mungu, nimekukosea. Mbona uniachilie tu hivi? Mungu, nalemewa. Come through for me, God. God, this time I'm in desperation. I don't know what to do, God. Just ask you for your intervention. Mungu, nimelemewa, sielewi. Sijui mahali nipo. God, nakuomba, nanyenyekea miguuni pako. Mungu, just hear me. Save me out of this. It is getting worse. I'm confused, God. This is not what we agreed. I believe that God will always be the solution to my problems. What is going on here? Oh God, I need you to help me. I need you to serve me with answers, God. I believe, I trust in you. I have so many questions that God, only you can answer. Surrender myself to you, God. Tatulie matatizo yangu, Mungu. As long as you live, God, I need solutions to my problems. Kindly, God, hear me.
Yes.
Auntie, nimefurahia kuona umekuja kunitembelea. Sikuwa ninafikiria utakuja hata baada ya kukuita.
By the way, umefanya vizuri kunipigia. I was in so much torture. I was waiting for that. Sijui ningefanyaje kama ungeniita.
Pia mimi si ati nimekuwa ni vizuri sana kutoka ile siku ya mwisho tulionana, na tumekuwa tukisumbuka pia na bwanangu, lakini tumeamua ama nimeamua nikuite tuongelee hii maneno ndio tumalize, kwa sababu mimi sitaki kubeba mizigo kwa roho, na vile bado najiangalia naona bado naendelea vizuri na naendelea nikipona kwa roho na pia kwa mguu, uchungu imeisha, na nilikuwa nataka tuongee hizi maneno tumalize, nikwambie nimekusamehea.
Umenisamehea. God bless you.
Amen.
Thank you, God bless you. You know what? Kitu chenye mimi naogopa ni unaona kama nilikuwa nakuja kukusaidia sababu nilicause hiyo kitu. Let me tell you, hata kama singekuwa nimeicause, I would still have come to help. Unaona? Sasa inakuwa attack sababu of my guilt and my wrongdoing, ndio sababu nakuja, but I love you. Si kuja sababu mimi ndiye nimecause. I was guilty as per charged, but I felt it, I'm duty bound to help you as my niece.
It's okay.
No, unasikia, unanielewa?
It was an accident and we forgive you.
It's been, lakini but pia tami nitapona. I have been in torture. Vile Frank amekuwa akiniuliza.
Tumekuachilia, tumeachilia mambo zote na ni sawa. Mungu pia amekuwa mwaminifu, ninapona.
God bless. You know, healing, forgiveness brings healing kama hujui.
True.
Tami sasa nafikiri nitaanza kukula vizuri. Niteseka. Aki, God bless you. God bless this family. May God heal you. May God bless your family. May you prosper. And may you never have any more accidents.
Amen.
In the name of Jesus. Haki, umenisamehe. Wow, I feel so good.
Amen, amen. And thank you even for your services.
Wajua si kila mtu anaweza kuja kujisema ama kuja kusaidia, juu wewe ndio umekuwa usaidizi mkubwa kwa kupona kwangu kwa huu mguu pia. So pia wewe ubarikiwe na asanti.
Thank you. Thank you, thank you, thank you.
Sawa. Frank ako aje?
Frank ako sawa. Sijamwambia kitu. I've been suffering in silence. Silence amekuwa akiniuliza simwambii. Unajua gari haiko, gari nilificha kwa garage sijaichukua. Akiuliza gari namwambia, you see, nadanganyana, naficha mambo. Sindawe. By the way, it will be so good hata nitamwambia ukweli.
Sawa, it's over and it's well.
Juu sasa gari penye nilificha na mtu wa insurance singeitoa hapo mpaka sasa tusoti mambo.
Ni sawa.
Juu hata nificha askari wasipate. Ningefungwa.
Naelewa, lakini mambo tumemaliza, hata kesi tumewithdraw, hata hiyo search ya gari tumewithdraw, kila kitu, so you are a free woman.
Oh, thank you.
I'm free kwa soul yangu tukiwa na bwanangu. Sasa hiyo maneno ni hivyo.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Glory to God. Thank you, thank you. I'm free and free indeed. Thank you. Umefanya vizuri.
You're welcome.
God bless you. But utapona kabisa.
Okay.
And it will never be repeated again because God is in control.
Sure, God is faithful. All right.
Sasa kuna chai kwa jiko ama baika iko?
Feel free. Ako huko bado jikoni. Hi.
Hi, hi.
Umefika mapema?
Glory be to God. How is it? Unajua, kumekuwaje leo?
Tumetoka walk.
Acha nikusaidie. Ah, sawa.
Thank you.
Bianca, ni wewe?
Come, yes. Ai.
Michi, what happened? How is it?
She's my sister. Sina mwingine.
Yeah. Okay.
Bianca ameona anipeleke walk since hii mguu ina improve na yenyewe tumeona improvement hata kama ikanyagi chini but ina improve.
Bianca, is that you? Yeah? Hey, Mungu asante. Asante sana Mungu. We thank you. I appreciate your name. I honor you, God. Yani, okay, it was just a tap. Mambo tu ijipange. Eh?
Tena asubuhi auntie alikuwa amekuja tuka make up, mi nikamwambia tumemforgive na hatuna bad blood. Juu saa
Okay, the way we agreed.
So from there Bianca offered to take me for a walk na ndio tumeenda hadi huko mbele ya shopping center na tukarudi.
Oh, that is far. That's an improvement. Now, do you see how faith works? Umeona sasa? He should worship this God. This God that I'm worshiping. You should join me and worship him. Eh? Leo niko na Bianca hapa. This is what I used to see initially. Eh? In fact, it's like ama hata sijui ama ni vitu na unajua sina miwani sasa hata labda si kuna kitu kama hiyo Bianca.
Uko na bibi mzuri hapa wewe. Hata si bibi, niko na sister mzuri. Imagine una forgive mtu amefanya uteseke for all that time. Enyewe mimi hata sikuamini. Na vile nimekufanya mabaya.
Bianca, those words are coming from you. Wewe,
It is well.
Michi.
Kuna watu wanafanyanga watu worse than unaweza fikiria, lakini Bible inasema tuna forgive. So ndio umenifundisha mambo ya faith. So she's still my sister. Hata kuna hizo moments za mtu maybe up and down, akukosangi, but at the end of the day we are still family.
Now I see. I see and I believe now. All things that I've been doing now are coming to fruition. I can see. Umeona? Umeona venye Mungu amefanya mambo. Bianca, ulikuwa unatuacha tukiomba. Kwa hapa, si unaona Mungu venye anafanya mambo.
Ah, Na hiyo nimeona.
Sasa huyu Mungu tuishi kwake. Huyu Mungu tumwamini. She used not to believe. She didn't have any faith. But now see, ati ameenda hadi kwa center almost how many kilometers? Almost a whole kilometer. And that is God. I'm happy. Mi nimefurahi kabisa. Hata I don't know how to express my happiness. Just thanking God. Sababu ni Mungu ametenda. Well, that calls for a celebration, ndio? I think we need to celebrate. Yeah.
Acha niwaache hapo. You enjoy yourself.
Sawa.
Si ndio? Nakupenda.
Nakupenda pia.
Ah, love you bro.
Hey. Sorry, sorry.
Sorry, sorry.
Hey, usiende, leta tu hapa. Usiende nayo mbali. Nahitaji. Lakini Bianca, you have surprised me. Continue being a good girl.
Imagine.
Lakini si Mungu amekuwa.
Sijui shetani gani alikuwa amekuja lakini all is well. Bianca, tebu angalia hiyo order ya huyu client. Unaona aje? Utakuwa unanisaidia kupeleka?
Wow. Of course, eh.
Juu sasa, si unajua mguu bado haijakuwa poa kabisa. Sasa itabidi tumefanya na yeye hii kazi.
Okay, no problem.
Hata naweza enda kukufunza, tukuwe tunafanya pamoja juu sasa life lazima iendelee and now I can work online juu sasa siwezi enda ofisi.
It's okay.
Na hii ingine naiona aje? Hebu chukua hizi details, andika hapo free kwa hiyo nini yako, uone kama utamake hizo orders leo.
Ebu,
Utanisaidia hadi ile siku nitapona, si ndio? Niweze kurudi kwa ofisi. Ama?
iko sawa hivi? The name and the nini, destination, whatever.
Andika quantity hapa. 5000. Andika. Nice. Enter. Sawa. Hiyo iko sasa. Utaenda uchukue hizo orders kwa company utampelekea.
Enyewe nilikuwa nakosa. Unajua mimi hata nikikutesa akiwa hata sikuwa na peace of mind. Hey.
Bianca. Hey, okay, it was a very difficult time kwangu, lakini it's okay. Because deep down I knew haukuwa that kind of girl. Juu najuanga you are a sweet girl and it was so difficult, but mi nilisema shetani akiamua kukutega anakutesanga mpaka na ule mtu wako wa karibu. But it is well, si tulimaliza hizo maneno.
So unataka kusema ati shetani alinitumia? Mi na shetani?
Sema hivyo, those are not my words.
Ah, ah, acha hizo.
Imetoka kwa mdomo yako. But anyway, we put past behind us, si ndio? We focus on the future, tumelearn lesson yetu kila mtu na we are family, right? So kitu tutafanya, we focus on making money na biashara, si ndio tuendelee kukua masos ama? Hii life inataka watu wajitume bwana. Mi bado sijapona poa, lakini nitakuwa nafanya hii job online alafu unanisaidia kwa ground, si ndio? At least sasa tusaidiane hivyo, hata badala ya kukaanga hapa home bure, ni poa hata tuendelee tukisaidiana hivyo, ndio tuende tukiinuana. Imagine si ngumu hivi tuna make orders alafu unaenda hizo nini kwa kampuni, hizo goods alafu una deliver. Simple as that. So in case of anything, mi nitakuwa nakumekia hizi orders, wewe tu kazi yako ni you deliver, you deliver, you deliver. Otherwise I'm happy.
Sawa.
Ouch! Ah! Hapa ndio pana uchungu hapa oh. Ah, hapa ndio hapa ndio bado, hapa ndio panauma, lakini huku kwingine hakuna uchungu. Nimeambiwa hapa ndio bado.
Kuambiwa ama unasikia?
Nasikia na bado daktari, si tulikuwa hosi leo.
But si uko sawa?
Hapa juu ndio pana uchungu. Sinifinye na uchungu hapo.
Nataka, I want to make to have you have the confidence. Hebu fanya hivi.
I want you to stand. Nataka usimame.
Okay. I use this one to support myself. Kidogo tu juu.
And after that one, lete hii kitu. Lete. Nataka wewe utembee on your own.
We.
Yes. Hiyo mguu.
Lakini bado inauma.
Ah ah. Nataka iache support. You are not heavy.
Kidogo.
Kama ungekuwa mzito ndio tungeogopa.
Nikanyagisha chini hapa ndio nasikia uchungu ni kama ninakatika.
Lakini si umeimprove kabisa.
Ndio daktari anasema pia mimi isipokuwa tu hapo uchungu kidogo tu.
Si hata unasikia umeimprove. Bas have the confidence kabisa utembee. Alafu unajua kitu kingine? Ungekuwa unatembea hata bila viatu unakanyaga floor, lakini sitaki hiyo baridi ikushike.
Niliambiwa ni take time kidogo. At least kidogo the more naenda.
Hebu turudi tena, sitaki uende mbali hivyo. Kuja, geuka. Kimbia, kimbia, kimbia. Be quicker.
Nasikia hizi muscle ni kama zinaachana nikikanyaga chini.
Ni muscles ziko na shida, hata si mfupa.
Na ni kweli nimeanza.
Ingine. Ingine. Iko sawa sawa.
Pole pole tu, pole pole tu auntie, kidogo tu. Pole pole.
Tembea sasa.
Vile naenda nasikia ni kama muscle zinaachana.
Hebu jipigie makofi.
Lakini sasa naona niko sawa. Sikuwa najua nitaweza.
Hey, you are good. Piga makofi.
Thank you.
You are well. There's a few more steps, a few more days. You are well. You'll be walking, but running sitakupromise haraka until you have the confidence, but you are well.
Hadi hiyo pain ikiisha ndio naona nitaanza.
Sio pain hata iko, ni muscles juu zimekaa idle sana. Unaona sasa ukistretch hivyo
Yeah.
na usita, hii inakuwa tu in case of emergency, lakini usizoee sasa. You should be dependent.
Sawa.
Sawa?
Haya.
Ishakuonyesha uchungu inaisha. Now you can walk.
Hebu ni
Now I'm good. Thank you. Penye umenitoa, Mungu akubariki.
God is great and glory to God.
All the time.
Si mimi.
Glory to God. Kiasanti. Sasa hata naweza enda sokoni peke yangu mpaka sasa.
Hiyo ni next week, sio sasa.
Nikuwe natembeza tu hivi mpaka nizoee.
Fanya practice kabisa peke yako huku. Usirisk kwenda peke yako.
Sawa.
But unaona hizo muscles zikiwa nini zikizoea, utakuwa so well. Utakuwa free, utatembea.
Kiasanti. Bila wewe sijui ni kama ningeweza.
Hiyo ni neema ya Bwana tu. Hey, glory to God.
Hi. Welcome home.
What is wrong? Eh?
Bado nasikia tu uchungu. Guess what? Surprise!
Hiyo ulikuwa umenitisha sana. Na tulitoka kwa daktari akatuambia tuko sawa.
Nishapona.
Nashangaa unaenda wapi karibu hata kuliko venye ulikuwa unaenda before.
Nilikuwa na kuenjoy.
That is good.
Nimepona and God is good.
That is nice. Imagine now you are good.
Now I'm healed and I can walk and I thank God.
Eh? Eh? Hebu just do like this. Try to jog. It's Amazing, eh?
Nimefurahi.
Sana.
Caregiver alikuwa hapa. Actually ndio amenipea courage ya kutembea mchana.
Have you seen what she has done, eh?
So, tumezunguka hapa kwa nyumba mzima mpaka nikaona yenyewe mimi tu ndio nilikuwa na uoga, but all along nilikuwa nishapona.
Give me a 360. Eh? Hey, nice. That is nice. Eh? Ulikuwa unaniona job ama ni nini naona?
Tukiwa hapa na
Hey.
Bianca.
Leo ni manews tu. Just have a seat. Mimi hata si feel.
So you have a seat, I want to serve you. See, all along you've been the one serving me. Sasa ukae pia mimi nikutreat leo.
Leo hata sisikii kukaa chini. Yaani nasikia tu ni naona ni kama ni mimi na feel tu nikimbie nifanye, eh?
Mimi nimefurahi hadi sitaki kukaa chini tena.
So we are back to our morning running, eh?
Yes. Me cooking for you and everything.
Gym. Sana hata utahitaji kwenda tu gym kiasi, unaona eh?
Kidogo tu. Lakini si sahi, nimeambiwa daktari peleke pole pole hadi nipone kabisa.
Ah, si umepona.
Karibu.
Si umepona.
Peleke pole pole. Sio bado.
Si amepona.
Hata nashangaa si anataka kukupikia, si mwende mkapike nyi wawili. Sisi ni kule chakula ya mapenzi.
Hata sasa uende peke yako, tunaenda sisi wote wawili. Si unasikia venye sisi amesema?
Ni sawa.
Sawa, tegea chakula twakileta mezani.
Sawa, si nitamalizia hizo orders. In case of anything uniambie, niko hapa kwa jiko.
Okay, no. Sawa.
Na ukicheza twakilia huko, twakilia huko.
Sawa.
Babe,
Yes.
babe.
Yes.
Time, time. Wow. Eh? Nakaa poa. Kumbe that's why you're taking a lot of time, eh?
Thank you.
Aki si thank God.
All the day, all the time.
Si Mungu ametenda.
Ni Mungu, and I thank you also for taking good care of me, kunishughulikia hiyo time yote nimekuwa mgonjwa hadi nikapona, na pia kunipea imani na kufanya imani yangu ikue juu kwa Mungu.
Eh? Aki ni patience, resilience na perseverance. Hiyo ndio imefanya tukafika hapa na ni Mungu tu ametusaidia.
Sure. Yote ni Mungu.
Sisi tunashukuru Mungu sana.
Tunashukuru Mungu.
Yeah.
Tunaenda wapi? So, sweetie, tunaenda wapi hujaniambia?
Settled with an undisclosed location. Nataka ikuwe surprise.
Thank you.
Eh?
Eish. Si mnakaa poa?
Eh? Our weakness, you know?
Hey.
Mm.
Haya. Harakisheni. Gari iko hapo, driver. In fact anawagoja. All the best.
We have packed our things, huh?
Yeah, of course.
So, kibaki ubaki salama and you take care of yourself, girl.
Enjoy your honeymoon. Nitakumiss.
I hope to find you in one piece vile tumekuacha.
Okay, bye.
See you.
Sawa sawa. We are leaving this house under your custody. Take care of it. And security above all, okay?
Sawa.
Don't hesitate calling us.
Harakisheni ama.
Roger.
Call me if anything happens, okay?
Okay, bye.
Okay.
But we are not wishing for anything.
Bye.
Bye. See you.
Bye.